Inaongezeka.
Inaongezeka ya wale walinzi. Na ukiangalia soko la wachezaji wa Ghana linaonekana kutamalaki sasa hivi Tanzania.
Kigi Makasi jaza chini chini kule, inamkosa golikipa, nafasi kwa gol! Papi Salita Kambale kama kawaida ya Kongo. Ile inde mapema asubuhi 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 asubuhi, Papi Kambale Salita Gentil anaiandikia Singida goli mapema kweli kweli.
Ya, ni bao la mapema. Unaona jinsi ambavyo mpira umechezwa. Singida United wanapiga pasi moja mbele ya ndefu, unakwenda unaingizwa mpira Jalo na unakwenda unajazwa. Yani unaona ni makosa ya kiulinzi ambayo hawakuwa makini. Tazama mpira unavyojazwa, unaingia ndani ya box, mlinda mlango anajaribu kucheza, amejitahidi kwa nafasi yake mlinda mlango. Ameufuata ule mpira na ameugusa kwa mikono Youth Rostan. Chiro alifanya vizuri kwa sababu ule mpira ulipopigwa juu akautokea angani, akaenda akaunganisha kichwa kile cha haraka, ile glancing header, lakini mlinda mlango Manyika alikuwa makini.
Gonga kichwa kingine kile, gol! Abdalla Haji Shaibu Ninja, goli la mwisho kufunga, alijifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting. Leo hii anasawazisha makosa yake, anaisawazishia Yanga dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Walifungwa mapema mapema, na wamefunga jioni jioni kipindi cha kwanza. Kona ile ya Ibrahim Ajibu Migomba imetua ile kwenye kichwa cha Abdalla Haji Shaibu. 1-1 sasa.
Ya, ni makosa ya kujipanga wakati wa mpira wa kona. Wanaonekana walinzi wa timu ya Singida United na mlinda mlango Manyika Peter anaonekana hakuwa makini katika kuipanga safu. Mawasiliano inampa nafasi Shaibu, anapokea vizuri mpira wa kona.